Naitwa Dennis Moses, ni wakili. Ambacho naweza nikaeleza ni kwamba hali halisi ambayo inaendelea, tunakumbuka kwamba wateja wetu wananchi zaidi ya 35 wa Ngorongoro ambao wamekamatwa tangu tarehe 17 mwezi huu na kupelekwa, wengine kupelekwa kusikojulikana hadi leo, wengine kwamba wako Karatu, wengine wako sehemu zingine ambao mpaka leo hawajulikani walipo. Na mmoja ya watu hawa pia kuna mbunge wa Ngorongoro ambayo yeye baada ya malalamiko yale ambayo tuliona kwamba amelalamika kwamba anatishiwa na familia yake pia inatishiwa, basi akawa amepiga simu kwa polisi na aliweza kuja hadi Arusha na aliambiwa kwamba ataenda kuhojiwa Karatu. Sasa wakati yuko njiani kurudi, alipofika Rhotia aliweza kuzuiliwa na kukamatwa na kupelekwa polisi Karatu na kuhojiwa, lakini alinyimwa dhamana kwa maelezo ya polisi kwamba atapata dhamana kesho, yaani leo. Kilichotokea ni kwamba mteja wetu mbunge wa Ngorongoro amesafirishwa usiku. Tulikuta kule kwenye kituo cha polisi hayupo, mawakili walienda wengi tu, na kulikuwa na tetesi kwamba aliletwa Arusha, lakini mpaka sasa hivi hatujui mahali ambapo mteja wetu alipelekwa, pamoja na watu wengine wengi kwa wingi ambao mpaka sasa hivi kuna watu wengi wanaendelea kushikiliwa na hawakupewa dhamana mpaka leo. Alikuwa na mawakili wengine sita, kwa sababu kulikuwa na magari mengi yalikuwa yanaongozana sasa kwenda kwenye mahojiano, lakini pia kushughulikia kutafuta hii dhamana kwa ajili ya wale watu wengine ambao wanashikiliwa 35. Lakini alipofika Rhotia, alipokamatwa, basi alipelekwa na alikuwepo wakili mmoja tu katika mahojiano. Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba kitendo cha kusafirishwa usiku na kupelekwa kusikojulikana bila taarifa ya ndugu na mawakili wake.
Inadaiwa kwamba anajisikia.
Kwa madai ambayo polisi jana wamesema, wanasema ni kujeruhi wale waandishi wa habari ambao tulisikia kwamba wanasema kwamba wanadaiwa kupigwa Ngorongoro. Lakini kwa hiyo kama ni hiyo, nadhani ni kesi ambayo ina dhamana na sheria inasema kwamba mtu anapokuwa anakamatwa apewe dhamana ya polisi, na kama polisi hawezi kumpa dhamana ndani ya masaa 24 basi apelekwe mahakamani. Lakini cha kusikitisha mpaka leo watu walioshikiliwa tangu tarehe 17 mpaka leo wameendelea kushikiliwa bila mawakili wao na ndugu kujua walipo. Lakini hata pia mbunge sasa masaa 24 yanaelekea sasa kwenda kuisha na hajapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kama mawakili tunajipanga sasa kupeleka maombi yale ya habeas corpus ili kuiambia mahakama iambie polisi wamlete mahakamani. Jambo la kuwahoji watu wa Ngorongoro katika wilaya ya Karatu ni jambo ambalo linashangaza kwa kweli. Na baada ya mbunge wa Ngorongoro kuja Arusha na kuambiwa kwamba ataenda kuhojiwa Karatu, ni kwamba kwa madai ya rasio ni kwamba ofisi nao ya polisi Ngorongoro amehamia Karatu. Kwa hiyo badala ya kwenda Loliondo, basi wale polisi watakuwa wanafanya kazi zao Karatu. Ni jambo la ajabu, lakini ndio limetokea hivyo. Sisi tunafahamu kwamba kila sehemu huwa ina mamlaka na utawala wake, mamlaka yake. Tunajua kwamba makao makuu ya polisi yapo Loliondo, makao makuu ya polisi kwa maana ya wilaya ya Ngorongoro yapo Loliondo, na tungetegemea basi kama wangehojiwa katika wilaya yao basi wangehojiwa Loliondo, lakini tuliona kwamba wamekuja kuhojiwa Karatu ambayo ni wilaya nyingine ina mamlaka yake ya kipolisi, na wanasema kwamba wamehamishia polisi Ngorongoro wamehamia Karatu. Nadhani sisi tuliona kwamba sijui wamefikiria nini kufanya hivyo, lakini pia tunakumbuka kwamba Karatu ndio pia ofisi ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro yako pale, na wanaofanya operation Ngorongoro kule Endulen sio polisi peke yao, wanaofanya operation wapo pia Rangers wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao kimsingi hawana mamlaka ya ukamataji.
Lakini wanafanya hiyo kazi, na ndio maana wameweza kupeleka watu katika maeneo mbalimbali bila hata kuzingatia ile nani ya kipolisi. Hata hivyo tunaona siku hizi imekuwa ni desturi ya kuwapeleka tu watu katika sehemu ambazo sio sehemu walizoshikiliwa. Tuliona juzi kwa Dr. Slaa amekamatwa Dar es Salaam akapelekwa Mbeya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona siku hizi inaendelea katika nchi hii. Kwa kweli ni kitu cha kushangaza kwa sababu mbunge ameitikia wito akiwa aliposema amewasiliana na polisi, na aliitikia wito hadi kwa RCO Arusha, na aliambiwa utahojiwa Karatu, aligeuza gari lake kwenda Karatu. Lakini kwa nini wamkamate kabla hajafika? Na pia ni mbunge, ni mtu ambaye anaheshimika, anaaminika kwamba hawezi kukimbia, na ndio maana ameweza kwenda polisi. Lakini ni namna fulani tu ambayo nadhani kwa namna moja ama nyingine, nadhani kuna namna moja ambapo nadhani huu utaratibu wa haki jinai unakiukwa sana. Ni kweli usalama ni mdogo, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba operation hizi inavyoendelea haizingatii utaratibu, na ndio maana kama tukio linahusisha na lile lililotokea tarehe 15 na ni katika mnada ambao kila mtu anahudhuria, ni mnada ambao unahudhuria na watu wa wilaya tofauti tofauti, na wanaopofika pale sio kwamba wanamkamata mtu ambaye anatuhumiwa kwamba ni mhalifu, wanamkamata kila mwanaume ambaye amekutwa. Kuna watu wana TB, kuna mtu ana shida ya akili, amezaliwa na ugonjwa wa akili, alizaliwa kuwa hivyo, alikamatwa. Mtu ametoka hospitali anatumia madawa ya TB, amekamatwa. Kuna wazee wamekutwa tu wamekamatwa. Kuna watoto wamekamatwa machungani, mtoto anakutwa machungani amekamatwa. Kwa hiyo ni aina fulani ambayo hatuwezi tukasema kuna utawala wa sheria unaozingatia mfumo mzima wa utoaji haki. Ni wamfanya tu operation inayofanyika kwa kweli haistahili na ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na haizingatii sheria kabisa. Tunajua kwamba jambo hilo la sasa mambo yanayoendelea tunajua ni jinai, na wanaofanya masuala ya jinai ni watu ambao tunadhani ni walinzi wa watu na mali zao. Lakini pia mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambayo kazi yao ni kudili na wanyama, lakini wanachofanya ni kufika na kufanya ukamataji wa hovyo hovyo usiofuata taratibu. Wanaenda kwenye makazi ya watu usiku, wanapiga risasi. Sasa kwa namna hiyo huwa tunajua kwamba anayepaswa kupeleleza na kukamata huwa ni polisi, na kwa bahati mbaya sana ndio anayefanya haya maswala. Sasa kuna kuaga na taratibu za maswala ya mashauri ya binafsi, yani ile tunaita private prosecution, kama wale ambao wanapaswa kufanya hivyo watashindwa kufanya. Lakini kwa sasa cha msingi tu ni kwamba kinachofanyika kwanza ni kuleta maombi ya habeas corpus ili wanaoshikiliwa kwanza waletwe mahakamani, tujue wanashikiliwa kwa makosa gani. Kwa madai ya baadhi ya watu kwamba kuna watu wamekamatwa, waliokamatwa tarehe 17 usiku walipigwa wakati wanahojiwa, kitu ambacho haikubaliki hata kidogo. Na tunajua kwamba mtu unapomkamata mtu yoyote lazima umjulishe kwamba kwa nini unamkamata, na uweze kuchukua maelezo yake bila uwepo wa ndugu ama wakili wake. Lakini mpaka leo watu wote waliokamatwa waliendelea kushikiliwa kwa siku zote hizi bila kupelekwa mahakamani wala bila ndugu zao kufahamu ama mawakili wao kujua kwa nini wanashikiliwa. So far kwamba taarifa ya mbunge tulionayo ni tangu jana ambapo alikuwa katika ofisi ya hiyo polisi Karatu, lakini mpaka sasa hajulikani amepelekwa wapi. Mawakili mbalimbali wanaendelea kupambana katika vituo mbalimbali vya polisi kufahamu mahali alipopelekwa, lakini mpaka sasa hatufahamu alikopelekwa.